Rais William Ruto leo amefungua rasmi ofisi ya kutoa pasi za usafiri katika kaunti ya Garissa. Hatua hii ikijiri siku moja tu baada ya kufutilia mbali msasa kwa wakazi wa maeneo ya mpaka wa kaskazini mashariki ili kupata vitambulisho. Haya yamejiri huku baadhi ya wakazi wakifurahia hatua hiyo ambao wanasema ni ya ukombozi kwao.
Akiendelea na ziara yake eneo la kaskazini mashariki, Rais William Ruto ameendelea na semi za kuhakikisha usawa miongoni mwa Wakenya, haswa katika kupata stakabadhi muhimu.
And then now they come here. When these officers receive the application, they give a token.
Leo akifungua rasmi ofisi ya kutoa pasi ya usafiri kwa wakazi wa maeneo hayo mjini Garissa.
Leo tumesema kwa watu wa Northern Kenya, ofisi ya passport tumefungua hapa Garissa. Hakuna haja ya kwenda tena mpaka Nairobi kutafuta passport. Passport yenu mtapata hapa Garissa. Tunaelewana jameni? Kwa sababu tunataka usawa, tunataka kuondoa ubaguzi.
Kulingana na Rais Ruto, hatua hiyo itahakikisha wakazi wanaonuia kusafiri nje ya nchi kuwa na urahisi katika kupata stakabadhi hii muhimu bila ya matatizo kama hapo awali. Ufunguzi wa ofisi hiyo ukijiri siku moja baada ya kiongozi wa taifa kufutilia mbali agizo la kupigwa msasa kwa wakazi wanaoishi karibu na mipaka kabla ya wao kupata vitambulisho, agizo ambalo wakazi wamepokea kwa furaha.
Hapa awali kwa Msomali kupata kipande ama kupata passport kulikuwa kwa vikwazo mingi. Lazima CID officer awe pale, lazima special branch awe pale, lazima DO awe pale, lazima chief awe pale, na lazima wazee wengi kama 10 ambaye anajua yeye ako pale.
Na washukuru rais wetu ameondoa hiyo vikwazo yote. Hiyo tunasema asante sana, na kwa niaba ya watu ya Wajir.
Matumaini yao ni kuwa tangazo la rais litawasaidia kupata stakabadhi hiyo kwa haraka ikilinganishwa na hapo awali. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Salia.